Naam, karibu mtazamaji wa Spotika Online TV, ikiwa leo hii ni siku ya Julai 20, Jumamosi ya Julai 20. Karibu katika Spotika Updates, ambapo hapa unapata kufahamu habari ambazo zimejiri hivi punde na zile ambazo zinatarajiwa kujiri hivi punde. Tukio kubwa leo Jumamosi ni kuhusiana na mchezo wa kimataifa wa kirafiki kati ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kutokea hapa Tanzania, ambao wanakwenda kuvaana na kikosi cha FC Augsburg kutokea kule nchini Ujerumani, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa katika dimba la Mbombela pale nchini Afrika ya Kusini majira ya saa 9 kamili kwa saa za huko nchini Afrika ya Kusini. Sasa niko hapa kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo, lakini kukumbusha tu ya kwamba Young Africans waliondoka juzi kuelekea kule nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya maandalizi ama ya tour maalum ya michezo ya kimataifa ya kirafiki kufuatia mialiko ambayo ameipata kutokea huko nchini Afrika ya Kusini, ambapo akiwa huko Young Africans wanatarajiwa kucheza michezo mitatu ya kirafiki. Miongoni mwa michezo hiyo ni dhidi ya FC Augsburg kutokea kule nchini Ujerumani, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa leo, lakini pia wanatarajiwa kucheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs kutokea huko nchini Afrika ya Kusini, lakini pia wanatarajiwa kucheza mchezo wa tatu wa kirafiki. Hii na katika maandalizi ya kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara ama wa mashindano 24-25, msimu ambao Young Africans wanakwenda kupambana kutetea mataji yao mawili kwa maana ya ligi kuu soka Tanzania bara na kombe la shirikisho la CRDB Bank. Sasa kama ambavyo nimekuambia, niko hapa kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Kuendana na mabadiliko ambayo yamefanyika kwenye kikosi cha Young Africans, tunatarajia kuwe na mabadiliko makubwa ya kikosi kutokana na namna ambavyo timu hiyo imefanya usajili wa mastaa wapya. Hivyo Miguel Gamondi bila shaka atakuwa na kazi kubwa leo hii ya kuanza kuwapima vijana wake wale ambao walikuwepo msimu uliopita. Tunafahamu kwamba Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo zimefanikiwa kubakisha nyota wake wengi ambao walikuwa nao msimu uliopita, lakini pia amefanikiwa kuongeza quality players kwa maana ya wachezaji wengi bora katika maeneo tofauti tofauti. Hivyo kama tunavyofahamu kwamba last season Young Africans katika eneo la mbavu ya kushoto ama beki wa kushoto ama fullback left walikuwa wakimtumia zaidi Nickson Kibabage na Joyce Lomalisa, nyota ambao kwa sasa hivi amesalia Kibabage pekee ambaye ameongeza kandarasi mpya ya kusalia ndani ya Young Africans, lakini kwa Joyce Lomalisa yeye ameonyeshewa mkono ule wa kwaheri kwa maana ya kuachana kwa amani kabisa na Young Africans. Kwa hiyo katika eneo hilo kuna usajili wa Boka Chadrack, lakini pia kwa upande wa eneo la kiungo Young Africans wamemuongeza Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ambapo alikuwa akihudumu kwa takriban misimu mitano hivi mtawalia. Lakini pia Aziz Ki Stefan, nyota ambaye alikuwa anamaliza mkataba wake ndani ya Young Africans, ameongeza mkataba wa kusalia ndani ya kikosi hiko cha Young Africans licha ya taarifa nyingi kueleza alikuwa akihitajika na baadhi ya timu kubwa hapa barani Afrika, lakini uongozi wa Young Africans wamefanikiwa kubakisha. Lakini kuna ingizo la Duke Abuya katika eneo hilo la kiungo mchezeshaji, lakini pia kiungo mshambuliaji na vinginevyo, bila kumsahau Aziz Andembwile, nyota ambaye ameingia ndani ya kikosi cha Young Africans kama kiungo ambaye anacheza katika nafasi ya kiungo mkabaji akisaidizana pale na Khalid Aucho, kina Jonas Mkude.
Na nyota wengine ambao wanasalia katika eneo hilo akina Saluma Bakar Shoboy, huwezi kumsahau hapa nyota Mudathir Yahya Abbas kiungo, wenyewe wanasema kiungo bamia huyo. Lakini pia katika eneo la washambuliaji tumefanikiwa kuwaona Prince Dube, lakini pia Jean Baleke ambaye alionekana katika msafara wa Young Africans licha ya taarifa kueleza kwamba kuna baadhi ya mambo yake hayako sawa na ndio maana bado hajatambulishwa ndani ya kikosi hiko cha Young Africans mpaka sasa. Lakini katika eneo la ulinzi, kama ambavyo tunafahamu, Young Africans wamesajili kipa mpya Homeri ambaye pia ameungana na Young Africans kuelekea msimu mpya wa 24-25, msimu huu ambao Young Africans wanakwenda kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ni timu za Young Africans pamoja na kikosi cha Azam FC pekee ndio ambao wanakwenda kushiriki katika ligi ya mabingwa Afrika, huku kwa upande wa kombe la shirikisho Simba SC pamoja na Coastal Union zikiwa ndio zina jukumu la kubeba ile bendera ya Tanzania. Sasa mchezo wa leo kama ambavyo nimekuambia, nipo hapa kukutajia possible lineup kwa maana ya kikosi tarajiwa kitakachokwenda kuanza katika mchezo huu wa leo. Kwanza nikukumbushe FC Augsburg ni miongoni mwa timu ambazo zimefanikiwa kucheza ligi kuu ya kule nchini Ujerumani, sio wapinzani wadogo kwa Young Africans. Hivyo kwa namna moja ama nyingine, kocha Miguel Gamondi tunatarajia ataanzisha kikosi ambacho kinaweza kikareflect ubora wa wapinzani, lakini pia tunatarajia mabadiliko makubwa ya kikosi, wachezaji wengi kucheza kwa maana ya kupata nafasi ya kujua uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Young Africans wanaingia katika mchezo huu wakiwa wamefanya mazoezi kwa siku 10 tu katika pre-season yao ambayo ilikuwa ikifanyika hapa katika viunga vya Avic Town Kigamboni. Hivyo kuna kazi kubwa ambayo bila shaka wanapaswa kwenda kuifanya kule nchini Afrika ya Kusini, ambapo wanatarajiwa kukaa kwa takribani wiki 2. Details za mchezo na kukumbusha tena ni mchezo ambao unakwenda kuchezwa katika uwanja wa Mbombela Stadium pale nchini Afrika ya Kusini, ikiwa leo ni siku ya tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024, Jumamosi ya leo ni mchezo kati ya FC Augsburg dhidi ya Young Africans. Mchezo ni wa mashindano ya Mpumalanga Cup. Mashindano mafupi haya. Kumbukwe hata Simba SC waliwahi kuandaa mashindano hapa, wakaziita timu za Al Hilal na timu nyinginezo zikashiriki mashindano yale ambao Simba SC waliibuka mabingwa katika mashindano hayo. Kwa hiyo ni utaratibu wa nchi mbalimbali kuandaa mini tournament kwa ajili ya maandalizi ya msimu. Wakati huu tunazungumza, kuna mashindano ya CECAFA Dapot Cup Championship ambayo yanaendelea katika viwanja vya KMC pamoja na kule Azam Complex Chamazi. Hii pia ni sehemu ya maandalizi ya timu mbalimbali kuelekea msimu mpya wa kimashindano wa kimataifa. Tumefanikiwa kuziona timu kama Al Hilal, Red Arrows na timu nyingine zikishiriki. Sasa nikutajie kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza rasmi leo hii. Kama ambavyo nimekuambia, FC Augsburg ni miongoni mwa timu bora, hivyo Young Africans huenda wakaanzisha kikosi chao bora pia. Langoni namuona Djigui Diarra screen protector, 2 ya Kouassi Attohoula, 3 Chadrack Boka, 4 na 5 ni Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job. Nambari 6 Khalid Aucho, 7 namuona nyota wa kimataifa kutokea kule nchini Congo Maxi Mpia Nzengeli. Nambari 8 na namuona hapo Nyota Duke Abuya 9, Prince Dube 10, Stefan Aziz Ki 11, Clatous Chota Chama. Hicho ndicho kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Nini maoni yako kuhusiana na kikosi hiko? Nani aingie, nani atoke? Unayo nafasi ya kutuandikia kupitia comments hapo chini. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na like contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.